Akasema sawa, wakatoka na watu wangu, wakaenda wakaandikishiana makubaliano ya mimi kuwaruhusu mwili uende Mwananyamala, ambao nitawapa nikishamaliza mtaisoma. Mwili uende Mwananyamala, wakachukuliwa video wakati wanasoma mkataba na wanaandika nini, basi wakaondoka. Walivyoondoka, ikiwa hawakuniambia tena chochote kwamba labda kuna kitu gani kinahitajika, kuna nini kinahitajika kwa mtoto na nini. Nikawaambia mwili utaingia jioni. Kwa hiyo mwili utaingia jioni, sio hivyo ambavyo mlivyowaza. Mimi sikuja na mwili. Na mwili namshukuru Mungu pia walivyosema utakuja jioni, imepatikana nafasi ya jioni, na kwa sababu nyinyi mliwadanganya pia waandishi kwamba mmeongea na mimi hivyo. Kwa hiyo mwili utaingia jioni na utaingia na mume wake Masi. Na niliweka hivyo kwa sababu pia yule mume wake Masi alikuwa hajulikani na mtu yoyote. Kweli walivyosikia vile ndo akatoka sasa, kumbe yule msemaji naye akaenda kuongea na waandishi tena, akatoa sasa taarifa kama yeye ana hizo taarifa zote. Na mwili ulivyofika airport hakuna mtu aliyoruhusiwa kuuchukua zaidi ya yule mume wake Masi, ndo tulisaini naye, kwa sababu nilimwambia mimi hali yangu sielewi kwa sasa hivi kwa vitu vinavyoendelea, ni Mungu tu. Ikiwa nimezidiwa na nini. Kwa hiyo saini yangu ilikuwa ya kwake mume wake Masi Masika na ya kwangu. Kwa hiyo mwili umefika na mume wake Masi, wakauchukua mwili wakaupeleka mpaka Aga Khan hospitali. Sasa ikiwa pale mwili wakati umefika na wao nimeshawaambia, ndo wakawaambia waandishi na watu wakachukue video ionekane kama mwili wameuchukua wao. Kwa hiyo mimi sikujali hivyo vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Nilikuwa tu na matamanio yangu ni muhifadhi mtoto wangu. Kwa hiyo vyote vilivyokuwa vikawa vinaendelea, sikujibu chochote, sikuongea chochote. Nikawaambia makubaliano yalivyokubaliana na kuja hospitali sasa. Kuja waje kwa ajili, nikawaambia na kesho inabidi mje pale hospitali kwa ajili ya kumchukua huyo mtoto kumpeleka Mwananyamala. Na yule nikamwambia sio kwamba anashindwa kuenda kumpeleka Mwananyamala. Mwananyamala ni nyumba yangu ambayo mwanangu ningeweza kumpeleka, lakini alikuwa na sehemu yake. Na sehemu yake nilikuwa nimemtengenezea chumba chake ambacho siku zote ndicho hicho hicho anakuwa huko. Kwa hiyo nilikuwa natamani kwa yale mapenzi niliyokuwa naye kama rafiki afike, aende, yani hivyo, yani hata kama kuingia ingie kwenye chumba chake ndo baadaye aende kama ni leaders au wapi. Lakini mambo yalivyoendelea nikajifanya mjinga, mwanangu apumzike na heshima za kanisa, na sasa hivi mimi ni mtumishi wa Mungu, siwezi kujibishana nao hivyo. Kwa hiyo ikabidi kweli asubuhi tukaenda mochwari. Nilipofika mochwari asubuhi, wao walikuwa bado hawajafika. Nimekaa pale mochwari nikiwa na watu wa huku wametoka wamama, na kuna mwimbaji Jessica Honori, mume wake Masi na Joel na Masi Masika, na kuna dada nyingine wakina Dr. Lasa mama naye tulienda nao huko. Tulivyofika pale tukawa tunasubiri waje. Nimekaa muda umeenda, naona anakuja rafiki yake Peter, anaitwa Dani. Akasema mimi nimekuja kufata mwili, nimekuja ili nifate mwili nihakikishe, Peter kaniagiza nije nihakikishe alafu niende nao twende na mwili. Nikamwambia unakujaje wewe wakati baba yake ana mapenzi naye kama hivyo ambavyo ilivyokuwa, inabidi aje yeye baba yake amuone mtoto wake. Maneno yamekuwa mengi, mimi wewe nitakuaminije? Inabidi yeye aje amuhakikishe na huyo mtoto aje amuone yeye ni kipenzi chake kama alivyosema. Akasema amesema hawezi kuja. Basi mimi nikawaambia wale basi twendeni, tukaingia kule mochwari na mtu ambaye niliongea naye huku JM Collection anisaidie kumtengenezea nguo mwanangu haraka pia kumvalisha siku yake, kwa sababu nilikuwa tena sina njia yoyote. Kwa hiyo JM Collection naye alikuja, wakaingia mle ndani, mimi nikapewa kiti nikae nihakikishe mwanangu anavyoandaliwa. Mungu akanitia nguvu, wakamwandaa pati wakina Papa Joeli na Mama Flora, wakamuogesha mtoto, wakamvalisha nguo vizuri. Ikiwa na yule mtu aliyeagizwa aje aangalie, na yeye akakaa kwenye kiti anamwangalia mtoto anavyoandaliwa. Huyo rafiki yake Peter alivyomwangalia mtoto alishamaliza kuandaliwa. Sasa na mimi ile hali sikuwa nayo sawa.
Na pale sasa ndo nikaamini sasa mwanangu hayupo. Ndo nikawa sasa wakina Joeli wamebeba yule mtoto na wale watu wengine kwenda kumuingiza kwenye gari. Mimi nikawa nimepoteza fahamu, nikapumzishwa pale pale Aga Khan. Sasa baada hapo mwili ulivyoondoka, mimi ikabidi nilivyoshtuka sasa nikawaomba wale manesi wanitoe, nahitaji kumzika mtoto wangu, siwezi kukaa hospitali, naomba mnitoe. Sasa wakati natoka sasa ndo gari limekuja kunifuata na watu wengine ambao walikuwa pale, nao akina Joeli walivyokuwa wamefika wakasema sasa inabidi twende, twende tu, kama unajisikia nguvu twende ukashuhudie. Sasa wakati tunatoka kule kule, ratiba tuliokuwa tumewapa ilikuwa kumbe wao pia kule hawakuandika hata historia ya mtoto. Ikabidi nimsimulie Joeli aiandike ile historia ya yule mtoto pale pale hospitali, akaiandika, tukaenda nayo pale tukakabidhi. Kwa kama vile ambavyo msiba na imani mlikuwepo ulivyoenda, kitu kikawa kimenisikitisha sana, ambapo niliweka kwenye ratiba ashukuriwe yule alonisaidia, walionisaidia na hela wengine kuniazima ili kumleta mtoto wangu. Masi na mume wake walifanya nafasi kubwa sana. Walifanya vitu ambavyo hawanijui, ndo kwanza mara ya kwanza mi kwenda Kenya. Na zile habari zilizoendelea wangenichukia hata kuniona labda mimi ni mtu mbaya sana. Wangeniacha, lakini Mungu aliwapa nguvu ile familia. Wakashikana na mimi mpaka kuleta mwili, mpaka kumuhifadhi mtoto. Na hapo nikampigia yule sasa wa usafiri wa gari ya huko wale Corona, nikamwambia yeye shemeji ndo alipatana nao, awaambie pia gari kutoa mwili pale kuupeleka Mwananyamala, waongeze sasa hapo bili ya kwenda Mwananyamala, kwa sababu tulipatana kwa kutoa leaders kuja kupeleka kuenda Aga Khan leaders na mpaka kwenye makaburi. Kwa hiyo nikamwambia, akaongea nao hivyo. Nikawatuma watu wakatengeneza hayo mataji na nini, ambavyo hivyo vyote nina madeni mengine. Kwa hiyo mimi sikuwaza hayo madeni kwanza, sikuwaza hivyo. Nilikuwa natamani hata ile shukrani kwa Wakenya waliochanga, Watanzania waliochanga, kwa sababu Watanzania na imani walichanga kwa kupitia yule baba wa ubatizo wa Patrick, walichanga, lakini zile shukrani hazikutoka. Hata Masi alikuwa amewekwa kama rafiki tu, ikiwa yeye ndo na mume wake wamefanya mpaka mwili umekuja, mpaka tumemuhifadhi mtoto, mpaka watu wengine ambao waliniazima pesa za kumleta mtoto ni wao pia walinisaidia. Sasa kile kitu kiliniuma sana, nikasema Mungu, naomba unisaidie. Kikubwa ninachoweza kukisema kwamba nashukuru mtoto wangu nilimuhifadhi salama, na wao kikubwa walichonichangia ni lile kaburi, ikiwa na mimi sasa mambo yalishaendelea, nikawa nilishachimba kaburi na wao walikuwa washalipia, kwa hiyo ikabidi niambiwe acha tu hilo. Nawashukuru na wao kwa hilo kaburi pia walionisaidia. Nawashukuru Watanzania wote walionichangia kivyovyote, Mungu awabariki. Nawashukuru Wakenya kwa nafasi kubwa sana, yani nawashukuru sana Wakenya, Mungu awabariki, kwa sababu bila wao hata huyu mtoto hapa asingefika, na hata hiyo siku hiyo sehemu walizoziandaa wao pengine sijui kama Pati hata angekaa muda gani akafika nikamuhifadhi. Ni Mungu aliongoza, akawapa moyo wa ajabu wa kunisaidia mimi, wakamuhifadhi mtoto wangu. Nawashukuru sana waandishi wa habari na hospitali. Waandishi wa habari niseme nawashukuru sana kwa sababu mlijaribu kuweka hata tofauti zilizokuwepo, lakini mlijaribu kuweka kote kote matangazo yalivyokuwa yanaendelea na nini. Mungu awabariki sana. Na nasema pia naweza kumshukuru Zamaradi kwa juhudi zake alizofanya za kunisaidia, lakini sasa ilibidi avalishwe chuki, sielewi, sijui walimfanyaje Zama, Mungu mwenyewe anajua, mpaka wakamwambia kwamba Zama mimi sijui yani maneno ambayo Zama hata ingekuwa mimi ningejisikia vibaya, ikiwa yeye alikuwa anamsaidia tu mtoto, lakini alivalishwa kitu kuonekana mimi nimekopa hela unifai, ikiwa sio kweli. Kwa hiyo Zama na yeye anisamee kwa kitu kilichotokea. Namshukuru sana, Mungu ambariki. Nimshukuru pia Mange Alinisaidia kwa nafasi ile, nilikuwa yani nimeelemewa, lakini Mange hata zile kama alikuwa na chuki na nini, lakini hakujali labda chuki, alinisamee kama mwanadamu, akanisaidia kwa kiasi fulani. Na mtu ambaye niliweza kumueleza ukweli wote wa kila kitu ni Mange. Ila Damange nilikosea sehemu moja, kwenye swala la kuleta mwili nilimficha kwa sababu wakati ule nilikuwa naona sasa kila mtu simuamini, kila mtu sasa amefanya. Kwa hiyo Damange nilimwambia mtoto namleta hivi nafanya nini, lakini yeye sasa ikabidi nimwambie mwili ulishafika, ila usiwaambie, ila waache hao waandishi wanavyofika wafike, lakini mwili ulishafika. Na yeye nilikuwa najua kwamba mwili utakavyofika jioni kwamba hakuna mtu atauona kwa sababu utakuwa na mume wake Masimasika. Kwa hiyo na yeye Damange namshukuru kwa nafasi yake, Mungu ambariki kwa pale aliponisaidia, anisamee pale nilipomkosea, namshukuru sana. Na pengine kuna watu labda nimewasahau, siko sawa bado, sijawa sawa, lakini naomba Mungu awabariki watu wote waliokuwa wako pamoja na mimi hapa nyumbani, watu wote waliokubali kuvaa kila jambo ambalo lilokuja kwa wakati ule nikiwa sipo, makanisa ambayo nilikuwa nimepita kusali, Pati alipita kutembelea, nawashukuru sana. Nawashukuru sana sana Watanzania kwa pale ambapo waliponichangia kile kidogo nilichokipata, pia sio kidogo, ni kikubwa, kilipushi vitu fulani. Namshukuru pia, nawashukuru hiyo Lala Salama, nawashukuru sana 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 Masimasika na mume wake, maana bila wao nisingeweza kumhifadhi mtoto. Namshukuru pia Joeli alivyonipambania kunisaidia kumuhifadhi mwanangu bila kujali yale matusi aliyotukanwa, chuki iliyovishwa, lakini kwa upendo wake na Pati alisimama mpaka dakika ya mwisho, mpaka kwenda kumuhifadhi Pati makaburini. Mungu ambariki. Nawashukuru sana. Kwa sasa hivi siwezi yani kufika hajafika, lakini yeye ni mwanadamu na ana matatizo pia. Sidhani kwamba kwa wakati huu wa haraka na yeye ikiwa pia ana jambo linamkabili, siwezi kusema hajafika au hatofika, kwa sababu bado niko nyumbani na bado nipo na majonzi. Siwezi kumpangia, wakati wote atakaojisikia atafika, ataniona.
Swali lingine, bado katika jamii, bado kuna mkanganyiko. Tumeona kwenye umesema kwamba Peter alimtuma mtu kuja kumtizama Patrick. Na ukasema kwamba kama alikuwa na mapenzi kwa mwanae, angefika yeye mwenyewe. Lakini vile vile tunakumbuka siku za nyuma, wakati wa msiba, siku moja baadaye uliposti kwenye Instagram account yako kwamba Casto ndiye baba wa mtoto wa Patrick. Sasa labda unaweza ku clear the air kwamba nani ambaye ndo baba wa mtoto husika?
Hilo swala kwa sasa hivi siwezi kuliongelea chochote. Kwa sababu hata Patrick tunayemuongelea sasa hivi hayupo tena. Lakini katika ukweli wa hivi vyote nilivyopewa, Mungu peke yake ndo anajua ukweli, na Mungu peke yake ndo ataendelea kuonyesha ukweli, kwa sababu bado tupo na bado namuamini huyu Mungu, kuna kitu atakifanya mbeleni.
Kuna issue umemtaja Steve Nyerere hapo.
Voice note ndio naweza kuiweka.
Okay, tunataka tufahamu kwamba kuna maswala mnasema mlizungumza. Kwa hiyo ile swala la kusema Steve alisema mlizungumza na msiba ufanyike Mwananyamala sio la kweli.
Kaka Steve kama alivyosema yeye, mimi nimesema msiba ufanyike Mwananyamala, sikuongea naye hilo jambo kabisa. Yaani msimamo wangu toka siku ya kwanza ulikuwa vile vile ambavyo nilivyosema. Labda nitaweka hizo message hapa na voice note za Kaka Steve, chati zangu pale zilivyoanza, nilichomwambia na voice note ndio ambazo zitaonyesha ukweli, kwa sababu naweza nikaongea neno likawa limezidi au nimeongeza. Kwa hiyo labda hicho nitakachokiweka hapo ndio kitaonyesha ukweli wangu mimi na kaka Steve na voice note.
Kwa hiyo unataka kututhibitishia kwamba Steve alidanganya umma.
Na hicho nachoweza kusema, siwezi kumhukumu, yeye ndo anajua. Mimi labda naweza kuweka nilicho chati na kaka Steve na nilicho chati na kaka Steve Baada ya hapo labda mkishaona naweza nikaanza kuplay hizo voice note. Na yeye maneno alioniambia na vitu vilivyokuwa.
Kutokana na maongezi yako kuanzia mwanzo hadi mwisho,
Nitakuwa nimeshamaliza, naweza ni
Maliza kwanza hizo
mm.
kutokana na maongezi yako mwanzo hadi mwisho, umeonekana kwamba Patrick umetaja watu ambao wamekusaidia katika kumtilia Patrick mpaka pale umauti ulipomfika.
Mm. Mm.
Lakini Peter ambaye anadai ni baba wa Patrick alisema kwamba alikusaidia mtoto kuanzia kutuma pesa, na alisema alitaja kitu kama milioni 7 kama sijakosea, mtoto akiwa amelazwa Aga Khan, na akasema pia alikata na bima ya afya ya mtoto, na pia alisema ukiwa Kenya alikuwa anatuma pesa hadi nauli ya wewe kutoka hapa kwenda Kenya alituma, lakini sijakusikia kabisa ukimtaja.
Mm. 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 Mm.
Ina maana alikuwa anaongopa ama? Hebu tusaidie.
Naweza nikasema jambo moja. Ikiwa kama Peter alivyosema yeye, ni alieleza yeye, lakini Mungu pekee anajua ukweli. Hata mimi naweza nikaeleza kitu nikawa bado sijui, siwezi kuongea kila kitu kikamridhisha kila mtu, lakini Mungu anajua kama Peter alinipa pesa, kama Peter alitoa hivyo ambavyo alivyosema. Mungu yeye ndo anajua, na Mungu yeye mwenyewe ataenda kujibu na kuonyesha. Bado namwamini Mungu atajibu kwenye kila hatua nilopita. Yaani sihitaji kuongea kujisafisha, atanisafisha Mungu.
Nilikuwa hapo hapo nataka niongeze kwa sababu tunafahamu hii press leo watu wanahitaji kujua vitu vingi zaidi, lakini hebu tujuze basi, kwa sababu Watanzania wanataka kujua uhakika baba ni nani, kwa sababu hilo ndio swali la kwanza kubwa sana, kwa sababu ndio limeweza kuzua maswali mengi sana, kwa sababu hatujui Mungu atatujibu lini. Kwa hiyo wewe, kwa sababu ni mama unajua, hebu tuambie kabisa straight, baba ni nani? Simple tu.
Nimeokoka, nampenda Mungu, na bado nitaendelea kumwamini Mungu, na bado nitaendelea kusimama kwenye ukweli kwamba Patrick babake ni Castro. Kwa hiyo sina kitu kingine cha kuongea wala sina jambo lingine la kuongea. Ni Mungu mwenyewe atanitetea huko mbele.
Na kuna mtu umemtaja ambaye alikuwa karibu na amemsaidia mwanao Joeli. Joeli ni nani kwa Peter, kwa mwanao na kwako?
Joeli ni sisi kwanza. Patrick alikuwa toka hospitali kipindi hicho alivookoka, alikuwa anapenda nyimbo za Joeli na alienda kwenye tamasha la Joeli. Siku ya kwanza Patrick aloenda kwenye tamasha la Joeli ndo siku ambayo tumekutana mara ya kwanza na Joeli. Walipendana na Patrick, akawa ni baba yake wa kiroho ambaye alikuwa anaongea naye vitu vingine na kumfundisha vitu. Ni watu ambao walikuwa wanapendana sana. Ni alikuwa ni rafiki kwake, ni kila kitu. Kwa hiyo Patrick na Joeli walikuwa marafiki sana, na hata Joeli akisikia Patrick anaumwa alikuwa hawezi kupita siku bila kuja kumuona Patrick. Na hata huko hospitali, hata Aga Khan pia Joeli kwa nafasi fulani alisaidia.
Mnahusishwa kwamba mnatoka kimapenzi. Kuna ukweli wowote na Joel?
Unasema
Kuna tetesi kwamba mnahusishwa kutoka naye kimapenzi Joel Lwaga. Kuna ukweli wowote?
hakuna ukweli.
Mbona mimi naomba niongezee katika hilo swali la baba wa mtoto. Ukasema ukweli kwamba baba wa mtoto ni kaka, lakini hata wakati wa msiba kwenye msalaba kumeandikwa nani, Patrick Peter. Hii huoni kama hujamtendea mtoto haki?
Kwanza niseme nilivyokuwa mdunia nilikuwa ni mtu nimefanya vitu vingi sana. Yaani nimefanya vitu ambavyo havikumpendeza Mungu hata kidogo. Na hata katika hicho ambacho labda sasa ndo kimekuwa pia mimi kinaniumiza sana. Na nilikuwa najua hilo ni jambo kubwa sana ambalo mlikuwa mnataka kulijua. Peter binafsi yake alikuwa anajua ukweli. Kwa sababu Peter, mimi nakutana na Peter, alielezea ukweli ambao mimi nimekutana naye. Nilikutana naye Mbeya ikiwa nafanya kazi Safari Pool Table. Umenielewa? Nilikuwa nafanya kazi ya Safari Pool Table. Tukiwa Mbeya nilikuwa pia mimi na utofauti na supervisor.
ambaye nilikuwa tunafanya naye kazi. Peter alikuja nikamshtakia, na Peter alikuwa anajua, yani mahusiano yangu mimi na yeye, chanzo changu cha mimi na mahusiano kwanza hapo alikuwa anajua. Na ndio maana hata Peter nilivyokuwa nimekutana naye ilikuwa ndani ya mwezi mmoja, mwezi wa pili, miezi miwili ya mahusiano ndo tukaingia kwenye hiyo ndoa 2010. Kuingia kwenye hiyo ndoa kuna vitu nilivyokutana navyo kama mwanadamu nilishindwa, nikabaki nikaendelea kufanya maisha yangu.
Kwa hiyo unataka kudhihirishia umma kwamba, yani unataka kutuelezea kwamba ulikuwa na mahusiano na Casto Dickson kabla ya kukutana na Bwana Peter.
Nilikuwa na mahusiano na Casto kabla ya kukutana na Peter. Casto alikataa mimba ikiwa na wiki 2. Baada ya hapo Casto alirudi Patrick akiwa na miaka 3. Na baada ya matendo yote yaliyotokea Casto nilikuwa na kwenda naye twende, yeye alikuwa anajua kila kitu kwa kwenda kubadilisha, tulikuwa tunataka kwenda kubadilisha jina la mtoto. Lakini sasa kule Lita ilikuwa ukiweka tarehe, ukiweka kila kitu inakuja ile ile. Yaani wewe unabadilisha tu jina unaweka tarehe, lakini ukiweka hawatoi kingine zaidi, wanatoa hicho hicho. Kwa hiyo na Peter ilikuwa kwa wakati huo nimezaa mtoto nikiwa niko chini yake.
Sawa.
Lazima hata ule ubatizo wa mtoto ambazo picha zilizosambaa awepo, ndo wakati huo nilikuwa na yeye, ndo alikuwa wakati huo ni baba, lakini ni kitu ambacho hakuna mtu ambaye sidhani hapa ambaye hayuko kwenye mahusiano, ambaye ukiwa kwenye mahusiano yako sidhani kwamba ukishakuwa na makubaliano na mpenzi wako utaenda kumwambia ndugu wa mpenzi wako. Ni kitu hakiwezekani, ambayo siri zenu ninyi wenyewe mnabaki nazo wenyewe. Na yenyewe sikupenda kuliongelea ni kwa sababu mmetaka niongee.